Ni tarehe ya 23 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Karibu tena Talent TV tukuhabarishe kile ambacho kipo kwenye anga za michezo na burudani. Kubwa zaidi tu ni kuungana na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe basi hujachelewa, huu ndo muda sahihi wa kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote bwana. Jana mambo yalikuwa magumu sana. Tuliambiwa thank you kwa upande wa Simba zitatembea nyingi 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 sana, na tunaanza na Jonas Mkude ambapo jana uongozi wa klabu ya Simba uliweza kutoa shukrani za dhati kwa mchango mkubwa aliotoa kwenye timu yao kiungo mkabaji Jonas Gerard Mkude katika muda wote wa miaka 13 aliyohudumu Simba. Sasa wenyewe wakasema tu tunamtakia kila laheri kwenye changamoto mpya maisha ya soka nje ya Simba, taifa zaidi Simba. Taarifa zaidi wakasema zipo Simba. Haya, sawa. Lakini pia bwana Erasto Nyoni bwana we, sawa. Lakini pia uongozi wa klabu ya Simba ulitangaza pia ama ulitangazia umma kuwa utaendelea kuwa na mchezaji Erasto Nyoni baada ya mkataba wake kumalizika. Hapo pia Beno Kakolanya, uongozi wa klabu uliweza pia kutoa taarifa kwa umma kwamba hautaendelea kuwa na mlinda mlango Beno Kakolanya baada ya mkataba wake kumalizika, na hii pia nadhani tulikuletea. Sasa bwana kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba baada tu ya Erasto Nyoni kuondoka Msimbazi, klabu ya Namungo FC unaambiwa sasa imeamua kumsajili na wanasema tunayo furaha kuwataarifu kuwa Erasto Nyoni amejiunga kuitumikia timu yetu ya Namungo akitokea Simba. Karibu kwenye familia ya wauaji wa Kusini, Erasto Edward Nyoni, wenyewe wanajiita Southern Killer. Bwana we, mambo yapo namna hiyo bwana. Hii ni Talent TV, endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Sasa pia unaambiwa Singida Fountain Gate FC imeingia tena vitani na Simba katika kuwania saini ya kiungo wa Mbeya City Hassan Nasoro Maulid Machezo, na huenda walima alizeti hao wa kanda ya kati wakaipo kwenye Simba tonge mdomoni. Kupitia gazeti la Mwanaspoti limethibitisha timu hizo mbili kwa nyakati tofauti zilituma ofa kwa mchezo ili kumsajili kwa ajili ya msimu ujao, lakini hadi sasa Singida imeonekana kuwa na nafasi kubwa ya kumpata kiungo huyo kuliko ilivyo kwa Simba. Moja ya watu wa karibu na mchezaji huyo alipiga story pia na kusema kuwa Simba ndio walianza kumfuata mchezaji huyo wakitaka kumsajili na kuzungumza baadhi ya mambo ikiwemo pesa ya usajili na mshahara, lakini Singida wameingilia dili hilo na kasi yao inaonekana kuwa kubwa zaidi. Bwana, hii ni Talent TV. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.